Mwenyekiti, nimesimama hapa kwa niaba ya Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Ndugu Bashiru Ally Kakurwa, ambaye yeye mwenyewe alipokea mwaliko wako na ilikuwa tamanio lake kushiriki siku ya leo, lakini majukumu yameingiliana kule Dodoma, na kwa heshima kubwa amenituma nije kuwasilisha salamu zake kwa mkutano huu muhimu, mkutano mkuu wa chama cha Tanzania Labour Party TLP. Ndugu Bashiru Ally Kakurwa, katibu mkuu wa CCM, amenituma kwanza kuwatakia heri na kuwashukuru sana kwa uamuzi huu mkubwa mliouchukua. Tunasema asanteni sana. Ndugu mwenyekiti, tunatoa pongezi kwako wewe binafsi kwa uongozi mzuri ambao umeendelea kuutoa, si tu kwa chama cha TLP lakini kwa wigo wa demokrasia hapa Tanzania. Kwa muda mrefu umeonyesha uongozi, ukomavu na kukua, na mimi sishangai hata ninaposikia viongozi wengine kama mwenyekiti wa CCK akikutamka wewe kama nguli wa siasa hapa Tanzania. Baadhi yetu tangu udogo tumekufahamu kwa kazi nzuri ambazo umefanya ukiwa unahudumu ndani ya serikali ya CCM. Mambo makubwa umeyafanya kwenye nchi hii ni historia. Hata nafasi uliyoipata ya naibu waziri mkuu hajapata mwingine ila ni wewe. Hii inadhihirisha kazi yako njema. Wahenga walisema mnyonge muoneeni, haki yake mpeni. Katika miongoni mwa wajenga demokrasia wazuri wa nchi hii tunapaswa kuwaenzi, Mzee Mrema ni mmoja wao. Mimi sina haja ya kuongeza alichokisema kwenye hoja alizozijenga. Nimeona mchakato wa kidemokrasia ambao baada ya hoja kujengwa uamuzi ukafanyika kidemokrasia. Ndugu mwenyekiti, Chama cha Mapinduzi kama chama kiongozi kinayo dhamira na malengo na nia ya kuendelea kuimarisha na kukomaza demokrasia hapa Tanzania. Tunatambua uongozi wetu kwa serikali umewezesha kuleta maendeleo makubwa katika nchi ya Tanzania, lakini tunakiri na kusema hayo yote ambayo yamefanikiwa hayakuwezekana tu kwa sababu ya sisi peke yetu watu wa CCM, lakini kwa ajili ya watu wengi wema kama ninyi wa TLP. Tusingalisimama pamoja tukashirikiana kama ambavyo mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anasema maendeleo hayana chama. Hizi barabara nzuri zimejengwa, wanapita wote, wa TLP wanapita, wa CCM wanapita, hata wale wanatubeza wanapita. Hospitali zinazojengwa haziulizi chama chako. Shule tunazopeleka watoto wetu bila malipo hatuulizi baba yako mama yako ni chama gani. Lakini uhuru wa kufanya siasa, leo tuko hapa kwa uhuru kabisa, tumezungumza kwa maelekezo ambayo mwenyekiti alitueleza. Yote haya ni kwa Watanzania wote, tukitambua ya kwamba Tanzania ni yetu, tuna jukumu la kuitunza na kuienzi. Hatutatofautiana kwa mambo madogo madogo yasiyokuwa ya maana. Kwa hiyo ndugu mwenyekiti, nirudie tena kukupongeza wewe na uongozi mzima wa TLP. Ndugu Bashiru Ally ameniambia niseme Chama cha Mapinduzi kitaendelea Kushirikiana na vyama vya siasa vyote vyenye utayari wa kushirikiana nasi na makundi mbalimbali ya kijamii katika kuijenga nchi yetu na kuleta maendeleo kwa haraka kwa watu wetu wa Tanzania. Ndiyo maana sisi hatushangai Ndugu John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Tanzania, alipomteua Mzee Mrema kumsaidia kazi katika serikali katika awamu ya tano, kwa sababu tunatambua watenda kazi hawako tu CCM, wako kwa umma wa Watanzania ikiwemo huku TLP. Ndugu Bashiru alinieleza niwakumbushe umuhimu wa kuzingatia misingi ya kitaifa, na ninayo furaha ni kama ndugu Bashiru alizungumza na mwenyekiti hapa, kwa sababu ile misingi aliyoisema ndio ndugu Bashiru alisema niwaambie. Hongera sana mwenyekiti. Mmoja alisema ni umoja ni nguvu, tujitegemee, tulinde uhuru na tuendelee kuchapa kazi. Ndugu mwenyekiti, mimi sitaeleza mambo makubwa yaliyofanyika na awamu hii kwa sababu umeyaeleza vizuri mno. Umeeleza reli ya kiwango cha kimataifa, lakini katibu mkuu ndugu Limo ameeleza sasa treni inafika Arusha, tena inafika Moshi kwa shilingi 11,000. Ni treni ya kiwango. Mimi nimepanda mara moja. Tunakula mle, tunakunywa na kuchimba dawa umo umo. Lakini ndugu mwenyekiti, nimepokea rai ya makamu wako kutoka Zanzibar kwamba kweli mzee Shein anamaliza muda wake, na rai ya makamu ni kwamba tukiwawekea kijana mzuri basi na yeye hataona ajizi kufanya uamuzi ambao wewe umeshatoa uongozi. Nimepokea, nitawasilisha kwa wakuu wa chama na tutazingatia. Mwisho ndugu mwenyekiti, nikupongeze katikati ya janga hili, sio tu la kitaifa lakini la kidunia, viongozi hawa wa TLP wamemweka Mungu mbele, hawakuruhusu hofu iwarudishe nyuma. Wamekuja hapa kufanya kazi ya uongozi, kufanya uamuzi wenye mustakabali mzuri kwa nchi yetu ya Tanzania. Nitoe rai kwa vyama vingine kuiga TLP. Nafahamu kuna vyama vimeazimia kuto kufanya kazi kipindi hiki. Mimi ndugu zangu wa TLP niwatie moyo. Sisi watu wa Chama cha Mapinduzi tuko mzigoni mpaka usawa huu, na ndio maana tumekuja kuwaunga mkono kwenye kikao chenu.
Ni Eraf Investment Tanzania pekee, kampuni inayoaminika Tanzania kwa uuzaji wa viwanja, mashamba, ujenzi wa nyumba, usimamizi wa miliki, yani property management, kama vile apartment, pamoja na utoaji elimu kuhusu ardhi na umiliki. Gharama zetu ni nafuu na tunampa nafasi mteja kulipa kwa awamu ili kukidhi mahitaji yake. Unangoja nini? Wasiliana nasi kwa simu namba 0682371455 au 0657664425. Eraf Investment Tanzania, suluhisho la mahitaji yako ya ardhi.